Bana Mandonga, tupige story right now.
Oya.
Ose bwana, tupige story kidogo mwanangu.
Ya. Pamoja sana.
Mandonga mtu kazi.
Mandonga mtu kazi hapa.
Hatari wewe.
Yaani hatari sio poa.
Sasa mimi nataka kwanza tuanze kupiga mastori, au sio bana?
Pamoja sana mwanangu.
Alafu tuenda kwenye mapicture challenge. Nataka kwanza nisikie kwa upande wako.
Ya.
Watu wameongea mambo mengi sana kuhusiana na pambano lako, lakini wengine wameongea kama vile umekuja kwenye boxing uzeeni ukiwa una umri wa miaka kama 43 hivi, wakati ndo umri ambao maboksa wengi duniani wanakuwa na staff kama kina Tyson, kina Mayweather.
Ya. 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 Okay. Ya. Ya.
Kwa nini umekuja kwenye boxing watu wanasema uzeeni miaka 43?
Ah, unajua nikwambia kitu kimoja. Yaani kaa ukijua, yani amini usiamini. Mimi naamini mzee anaokokewa moto nyumbani. Ila ana survive sio mzee, ujue ni simba wa vita.
Ndio. Lakini hapo hapo inadaiwa rekodi zinasema umeingia katika mapambano 6 katika maisha yako ya boxing. Katika haya mapambano 6, mapambano 4 yote umepoteza. Mapambano 2 umetoka draw 1 na 1 ukashinda. Ila mapambano 4 umepigwa.
Ya, yani najua kuna vingi napenda kuambia washabiki wangu. Kwa nini wanampenda Mandonga Mtu Kazi?
Ndio.
Yaani Mandonga Mtu Kazi sio jina unalikuta dukani limewekwa kwenye lebo. Mandonga Mtu Kazi ni ngumi mzee. Yaani ngumi ndo Mandonga.
Ndio.
Na Mandonga alipoanza ngumi, kuna masupastar unawajua Bongo sasa hivi. Mandonga anacheza ngumi, wao hawajui kucheza ngumi lini wanacheza.
Ah.
Yaani nikikutajia sasa hivi unaweza ukashuka yani.
Kwani okay.
Unaowajua wewe wanatangaza taifa la Tanzania. Yaani wanaotangaza taifa la Tanzania, masaa wote unawajua.
La Tanzania.
Hawajaanza ngumi kabla ya Mandonga Mtu Kazi.
Kwani Mandonga,
Oya.
umeanza ngumi lini? Kwa sababu watu wanajiuliza kwamba kuna mastaa ambao yani kwani wewe kwa nini lini ulianza ngumi?
Umeanza uzeeni.
Bwana mimi nimeanza ngumi long time ago. Yaani kuna mtu mmoja wanamuita Makonde Francis Cheka.
Ndio.
Cheka ndio.
Sasa Cheka anatoka kwao Makondeni, anaingia ndani ya mkoa wa Morogoro, anakutana Mandonga Mtu Kazi, alafu kazi yangu ni ngumi.
We.
Okay.
Afande Sele katoka jeshini kipindi hicho.
Ndio.
Sisi ndo wababe wa mkoa wa Morogoro.
Oh.
Tunamlinda Simba wa,
Ndio. Lakini Mandonga.
Mandonga
Mwaka gani huo sasa?
yani Simba wa Morogoro anatamba, unaona fursa zake zote mpaka anachukua ufalme wa Ramsi sijui nini.
Ndio.
90 na ngapi ile lilo?
Yaani sisi ndio makingi wenyewe, kwa sababu mimi nimeanza ngumi toka 91 mzee, napigana ngumi.
na moja.
91.
Yeah.
Hey.
Ah, okay. Jina la Mandonga limetokana na nini?
Yes.
Hii Mandonga kwa sababu ya ngumi yani.
Ah, Mandonga.
Ngumi jiwe.
Mimi naitwa Karimu.
Ndio.
Karim.
Jina langu lilozaliwa nalo naitwa Karimu Waridi Saidi.
Ndio.
Okay.
Ila Mandonga kwa sababu ya ngumi. Yaani ngumi yangu ni nzito mzee.
Hatari sana.
Na ukiona bondia yoyote yani kakutana na Karimu Mandonga Mtu Kazi yani, akitoka salama anakwenda kutambika kwenye
Ndio.
Lakini Mandonga, watu
mizimu yao.
Ndio.
wanajiuliza kwa nini pambano la juzi sasa Mandonga mtu kazi kapigwa?
Nakaoneka.
Yani iko vipi nikwambie kitu kimoja labda.
Ehe.
Kwa nini Mandonga wamesema ana mapambano 6?
Eh.
Sasa nataka nikupe leo flyer usikie ni flyer ya Mandonga Mtu Kazi.
Tupe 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 tupe.
Tupe tupe tupe.
Yaani Mandonga Mtu Kazi, washabiki wangu wote mnisikie yani. Yaani najua wanavyowakilisha hapa nawakilisha kama Simba vile. Kwa sababu Mandonga mapambano yake mengi kacheza katika wanasema analogi.
Okay.
Analogi, sio kidigitali.
Yaani hii masuala ya kidigitali yalikuwa hajatamba.
Yeah.
Mimi mpaka sasa hivi nimecheza mapambano 12 wanangu.
Okay.
Ehe, na umeshinda mangapi?
Ya, katika mapambano 12 nimeshinda mapambano 6, nimetoa draw 1. Ndio maana nikaitwa Mandonga Mtu Kazi.
Okay. Mtu kazi. Lakini Mandonga mtu kazi, inaonekana pambano lako na Kaoneka, watu wanasema yule ni bondia ambaye alitangaza kwamba anakuja kustaafu. Kwa hiyo kupoteza mechi au pambano la mtu ambaye anaenda kustaafu afu unapoteza, inaonekana ni kitu kibaya kwa upande wako.
Yaani kwangu mimi Mandonga Mtu Kazi, yaani mimi kazi nimeipenda mzee, afu sio masiala ujue.
Okay.
Hakuna binadamu duniani anapigwa afa anashikilia.
Ndio.
Bwana mimi hasa jifikirie.
Ndio binadamu wa kwanza wewe.
Wewe jifikirie sasa ndiye nikikupiga wewe unakuwaje?
Lakini Mandonga hapo hapo, unajua watu wanasema hivi kwenye mapambano kama haya Mandonga, watu wanasema kwamba inawezekana mtu akawa anauza pambano. Yaani anauza apoteze ili aingize mkwanja. Wewe umelipwa shilingi ngapi kupoteza ile pambano?
Oya mwanangu, kitu kimoja nikupe yani kwamba najua vitu vingi vina fursa vya kufunguka. Alafu umempata bondia ambayo katika ulimwengu huu ni bondia pekee Mandonga Mtu Kazi ambayo yuko free yani.
Ndio.
Yaani yeye ajibanibani kila sehemu. Anapopigwa anakwambia kapigwa. Yaani yuko hivyo kwa sababu yani nikwambia hivyo.
Okay.
Yaani kitu kimoja Karim Mandonga Mtu Kazi, yaani mapambano yangu yaliyokuja kuwafurahisha watu. Wanasema Mandonga kapigana mapambano 6.
Ndio.
Mandonga pambano moja kashinda, moja katoa draw.
Draw.
Sasa leo tukiingia kwenye rekodi tukauliza waliweka rekodi ya Mandonga, mapambano 6 hayo kapigana pambano gani na pambano gani, wananchi ambao wanalifahamu utaambiwa hamna kitu kama hicho, never.
Okay.
Sasa ndo una
Samahani kidogo, samahani kidogo, na maana nikiongea hivyo na maana zangu jua.
Wacha malize, wacha malize.
Ndio, rekodi zile.
Mandonga, mapambano yalompa chati na mapambano yalojulikana Mandonga ni mapambano mawili ya kimataifa.
Ndio.
Ni
Okay.
Okay.
pambano la kwanza alopigana Mandonga kapigwa raundi ya kwanza.
Ndio.
Na pambano alopigana Mandonga kapigwa raundi ya 4.
Ya nne.
Hayo mapambano wa Tanzania, wa East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania wanayajua.
Wanayajua. Ndio.
Lakini from nowhere hamna pambano lingine la mtu Mtanzania ukimuuliza Mandonga mtu kazi, pambano gani kapigwa?
Ndo unaulizwa hili la juzi ulilipwa shilingi ngapi?
Lakini
Ulipo shilingi ngapi kupoteza pambano?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Hakuna binadamu anaweka mwili wake akwende kupigwa. Yaani kama hapa nimekuja Wasafi na waambia washabiki wale, oya jamani, mjipange, Mandonga anakuja mlipige.
Ndio.
Hivyo kuna binadamu wa hivyo? Hakuna anaopenda kuonewa katika dunia ya leo.
okay.
Sasa katika mapambano duniani unataka kuchukua ubingwa gani?
Yaani mimi hapa katika uzito wangu, yani katika uzito wangu Mandonga mtu kazi nacheza kilo 76.
Yeah. Ndio.
Yaani uzito wa WBO unanihusu mzee, afu sio kuuliza hilo.
Ndio. Oh yeah, ndio malengo yako hayo.
Lakini
Yaani unanihusu.
Yeah.
Mandonga, subiri. Watu wengi wanasema kwamba katika mapambano yako yote ambayo umepigwa ndio umehit. Unadhani kwamba siku ukishinda utakuwa star kama hivi? Kwa sababu yote ambayo uliopigwa ndio umeenda mjini zaidi. Kwa watu wanaangalia upepo kwamba Mandonga akipigwa ndio anapata endorsement, Mandonga akipigwa ndio anazidi kuwa star. Lakini siku ukishinda watu kama anakausha.
Sasa hilo linaokuja mzee. Kwanza nimecheka kwanza kwa niaba ya, unajua? Yaani nimekuja na ujio mpya, anakuja na ujio mpya wadau wangu. Yaani nakuja na ujio mpya.
Yeah.
Wanasema hivi, sea never dry and man don't cry. Yaani bahari haikauki na mwanaume hawezi kulia.
Oh yeah.
Yaani bahari haikauki na mwanaume hawezi
Sawa.
Kulia.
kulia. Sea never dry and man don't
Ndio.
Man don't cry.
cry.
Yes.
Yaani maana yake anayekuja mbele atapigwa ngumi kama ngoma.
Sasa Mandonga.